Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho hukupatia fursa mtazamaji ya kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao wameacha alama katika jamii. Hivyo kupitia Sema Nasi basi tunapata kujifunza mengi na kuweza kufahamu mambo mengi kupitia kipindi cha Sema Nasi. Ni kualikaye mimi ni Rashid Salim Mohamed. Leo tena tumepata fursa nyingine ya kuwa na Mheshimiwa Salim Musa Omar, mbunge wa jimbo la Gando kule kaskazini Pemba. Lengo la yeye kuwepo hapa ni kwa ajili ya kutaka kujua mambo mengi hasa ambayo wanayafanya kule jimboni, lakini kama unavyomuona mtazamaji, nathubutu kusema ni mbunge mwenye umri mdogo bila shaka katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Nashukuru alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anasaidia.
Alhamdulillah. Kwa kweli tumefarijika sana na ujio wako hapa Alfatah TV Online, kuja kuzungumza na jamii na wananchi juu ya mambo mbalimbali ambayo unayafanya katika taifa. Lakini itakuwa jambo la busara kwanza wale ambao hawamfahamu Mheshimiwa Salim Musa Omar ni nani, tukapata historia yako kwa muktasar, kisha tumurike mambo mengine hasa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, lakini pia nawashukuru Al-Fatah kwa mwaliko wa leo. Mwanasiasa ni yule ambaye anapenda kuonekana naye katika jamii kwa vile anavyofanya, lakini kwa yale ambayo anakusudia kuyafanya.
Naam.
Nawashukuru sana kwa invitation yenu.
Asante.
Kipekee namshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wangu wa Zanzibar, Spika wa Bunge la Jamhuri.
Naam.
Tunashukuru viongozi wangu, lakini pia bila kuwasahau wananchi wangu wa jimbo la Gando.
Naam.
Nawashukuru pia na viongozi wangu wote wa CCM Taifa na mashinani.
Naam.
Kwanza niseme tu kwamba Salim ni kijana wa kishamba aliozaliwa Gando miaka 36 iliyopita.
Naam.
Nimezaliwa na familia ya kimaskini sana, na tukizungumza kimaskini sana ni pathetic, kwamba toka nakumbuka mimi nilikuwa nimekulia na bibi yangu peke yake, sio kukaa na baba na mama toka nizaliwe.
Naam.
Nimelelewa na bibi yangu na wajomba zangu, na nimelelewa pale Gando kuanzia toka nazaliwa mpaka nimemaliza form 4. Na nyumba yetu sisi ilikuwa ni banda la mgongo, mimi na bibi yangu, na actually kitanda nimekuja kukilalia nilipofika Chake Chake wakati nadhani naenda form 5 6 Fidel Castro. Nilikuwa na jamvi langu hilo nilikuwa nalalia linaitwa Taj Mahal. Kwa hiyo nasisitiza, nazungumza haya ili yule ambaye ananisikiliza kijana mwenzangu aweze kupata tu kwamba sio kwamba labda leo wewe uko pathetic, labda huwezi kuwa mtu fulani baadaye.
Naam. Naam. Naam.
Na of course ubunge sio cheo kikubwa, lakini wazungu wanamsema wao, wanasema among the blind one eyed is a king.
Naam.
Kwenye nchi ya vipofu chongo huwa ni mfalme. Kwa hiyo hii wafikie tu wenzangu ambao wako katika maeneo mbalimbali, vijana wenzangu, watoto ambao wanakulia wawe na dream kubwa. Leo kama Salim alilalia jamvi kutoka toka anazaliwa mpaka kufika sekondari, ishindikanaje vipi yeye mtu aliyeko kule leo kuja kuwa rais au waziri baadaye? Kwa hiyo hii iende na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wenzetu ambao ndugu zangu ambao wana focus kubwa za baadaye, na waje waenjoy maisha kama hivi. Lakini pia nilipotoka Pemba nikaingia chuo kikuu Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma pale. Nimesoma stashahada yangu ya teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini baadaye nikaingia kwenye biashara. Na mimi ni mmoja kati ya shareholders wa kampuni mbili hapa Tanzania, moja iko bara, moja iko hapa Zanzibar. Nilianza na biashara na baadaye nikavutika na kwenye masuala ya giving back to the community, na ndio ilipozaliwa Greenlight Foundation kwa ajili ya kuhamasisha vijana wasome sana masomo ya sayansi. Nikiwa na mwenzangu Rashid Mohamed Rashid ambaye alikuwa ndo katibu wa Greenlight Foundation hadi wa leo. Lakini baadaye nikajikuta automatic Greenlight imenipeleka kwenye siasa, na leo ni mwanasiasa, ni mbunge wa jimbo la Gando, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa.
Kwa mheshimiwa, nataka kutuambia hizi shughuli za kutumikia jamii zimeanza hata kabla ya kuwa na nia kuwa mbunge.
Of course nimeanza kufanya shughuli nyingi sana hususan kwetu, kwa Kwa sababu yale nilikuwa nikiyapitia yalikuwa yanani recall back baadaye, baada ya kushaanza kufanya biashara na kupata vijisenti kidogo, ikawa narudi kwetu. Ukiangalia na picha ya 2012 nilioanza kudhamini mashindano ya Qur'an jimbo la Gando. Nilianza 2012 to date, hakuna mwaka niliochupa. Yaani 2012 mpaka 2015, 15 mpaka 20 20 sasa ndio nimekuwa mbunge. Kwa hiyo utakuta hapo kuna kama miaka 8 ambayo nimekuwa nikijitolea tu. Sio rahisi. Na ndio maana wananchi wa Gando, kike kwa kiume, kafu kwa ACT, Chadema, ama mengine ni propaganda tu, lakini walinichagua na wataendelea kunichagua kwa sababu wanajua nina upendo na jamii yangu.
Tungependa pia kusikia chochote kuhusiana na elimu ya Qur'an.
Mimi ni hafidh pia, hafidh al-Quran, na ndio maana naiona unajua watu wengi wakikuona mtaani muda mwingine wanaweza kukuchukulia bisho nini, lakini siku akisikia jinsi gani unavyosoma Qur'an, automatically anakupenda. Qur'an inafanya upendwe na watu, na hili nimelifanyia research.
Naam.
Watu wengi walipogundua kwamba Salim kumbe ana ujuzi wa kusoma Qur'an, mtu anakupenda na anakupenda from inside of ya moyo wake. Wacha nikupe mfano.
Naam.
Mwaka 2009 nilipokwenda Mombasa kutembea kwa bibi yangu Bi Mariam Kaimu ambaye amefariki juzi Gando. Ni mdogo wa babu yangu.
Naam.
Nilipata fursa ya kuingia kwenye mashindano ya Qur'ani Makadara Mombasa. Lakini pia nikaenda mpaka Nairobi kufanya mashindano ya Qur'ani, nilikuwemo katika magrupu pia. Sasa Nairobi nikakumbana na mzee ambaye pia alimpenda mpaka leo, yuko pale Dar es Salaam na alikuwa ananitekea na alikuwa miongoni mwa watu ambao wananilipia ada pale chuo kikuu Mlimani wakati nafanya stashahada yangu ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo unaweza ukakuta yeye kanipenda tu kwa sababu nilikuwa nasoma soma Qur'an. Na halafu wakati nilipokuwa naishi Gando pia nilikuwa ni mwalimu.
Naam.
Nilishawahi kuhifadhisha wanafunzi mpaka juzuu 15. Lakini baadaye ndio kwa kutafuta masomo ya kidunia tena ikabidi nihame Gando, nikaacha wanafunzi pale nikiwa mdogo kabisa. Na niseme tu turudi tena nyuma kwamba hii giving back to the community nimeanza zamani. Baada ya kuona kwamba nina elimu kidogo ya Qur'ani, wacha niache na wenzangu. Nikafungua madrasa msikitini na ikawa nahifadhisha, tukaanzisha wanafunzi kutoka juzuu 1 mpaka 15 na wapo hadi wa leo. Na hivi pengine wanakuwa wananisikia.
Asante sana. Fikra hii ya kuingia katika siasa na hatimaye sasa ni mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Gando ilianzaje?
Niliona kwamba nao sababu ya nao uwezo wa kusaidia watu wetu nyumbani. Maanake muda mwingine unaweza ukamkuta aliyepo madarakani unamlaumu tu, lakini wewe hutaki kuthubutu. Mimi natoa challenge leo, kama kuna mtu anahisi kama kuna mambo hasa ya msingi angeweza kuyafanya ndani ya jimbo langu, aje ani challenge, aniondoe, tumweke yeye tuweze kwenda zaidi mbele. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa naona kuna baadhi ya mambo kwa yule aliyekuwepo nahisi kama ningekuwa mimi ningefanya hivi. Nadhani nilikuwa naiona hivyo kwa sababu fursa ya kuwa kiongozi unapata mileage kubwa ya kufika mbali katika kusaidia watu.
Naam.
Mfano, leo mimi nina uwezo wa kukaa nikainua simu nikampigia rais, nikampa kesi inahusu Gando na akanisikiliza vizuri tu au akani welcome vizuri, lakini ukiwa mtu wa kawaida inakuwa ngumu kidogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo hilo niliona mapema na unfortunately nilipoingia ubunge nilitaka nitumie vizuri sana passport yangu ya diplomatic. Lakini bahati mbaya niliingia ubunge kukiwa na corona, kuna mavita vita duniani. Kwa hiyo zile safari hasa za kwenda kujimwaga kutafuta ma organization makubwa katika kusaidia jamii kidogo zilikuwa ni ngumu. Na mimi nilikuwa mwoga wa kuchoma chanjo ya corona.
Ya corona.
Kwa hiyo ikabidi ni quit, lakini inshallah niwaambie tu wananchi wangu wa jimbo la Gando, nina plani kubwa sana na nina contacts kubwa sana na mashirika ya nje.
Naam.
Lolote linaweza likatokezea muda wowote Gando, kubwa zaidi kuliko unaofikiria.
Naam. Mheshimiwa, ulivyokuwa naona ubunge kabla hujakuwa mbunge na sasa hivi tayari ni mbunge, unaonaje tofauti gani hapo?
Tofauti ya mwanzo nilikuwa siamini kama mbunge anaweza akafika hana pesa. Kumbe ile marhumu rafiki yangu, manake huyu nilomtoa huyu aliyokaa miaka 5 sikuwa naye karibu sana, lakini yule aliyotoka yule Mwalimu Khalifa yule, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameshatangulia mbele yake, alikuwa ni kafu, lakini japo kuwa mimi nilikuwa sisi, lakini alikuwa rafiki yangu sana.
Naam. Naam. Amin. Naam.
Ilikuwa akiniambia bwana, mimi sina pesa, ilikuwa namuona muongo kuliko mtu yoyote. Lakini leo inafikia mahali mimi mbunge kwa kipato kile cha ubunge zero balance completely.
Naam.
Kama kweli una nia ya kusaidia watu, Na mimi mfano siwezi nikapokea leo mshahara wangu pengine milioni 5 6, niko pale nyumbani Gando, anakujia mtu mwanawe kashakatika mguu, kashaanguka mkarafuu, useme kwa sababu eti hii ni mshahara wangu ndio nisiweze kutoa. Siko hivyo. Mi wananchi wangu wakija, nikiona kuna serious problem, na rafiki yangu ni daktari anaitwa Saidi Mzee, nimesoma naye Fidel Castro pamoja advance, anakuja anamuassess, akiona kama wa kumsafirisha anatoa fedha mfukoni, yalla tunakwenda kunamtibia. Na muda mwingine zinatokezea ajali, ingawa nyingine huzita za makusudi, maanake watu wanaamua vaa helmet hawavai, lakini mtu unakuja sikia kashapasuka furu la kichwa, huwezi kumwacha. Kwa hiyo kuna hiyo back and forth ya kutumia hii fedha ambayo unakuwa unaipata. Na kwa ukweli Mr. Rashid, kama unataka kuwa kiongozi wa kutumikia watu, fedha ya bunge haitoshi. Lazima uwe na another channel.
Ni kweli kwa kweli mahitaji ya jamii ni makubwa sana, na kama ulivyosema fedha bajeti haitoshi. Ameshai kujia mwananchi wako mmoja siku moja, mheshimiwa, na shida na ukawa huna chochote, ulimpokeaje au ulijisikiaje hasa?
Aya, inatokezea muda mwingine, na muda mwingine huaga napima. Kuna mambo ambayo unaweza kuinkaa hata kwa kuazima fedha, lakini kuna mambo mengine is too personal, alafu hayana uzito. Maana utasikia kijana anakujia akwambia, bwana mimi nataka kuoa lakini nataka unijengee vyumba viwili. Sasa ukiangalia crowd ya vijana wengi ni wengi sana, huwezi unatamani umsaidie, lakini na ubaya ukisema namsaidia kisiri, lazima siri ile itatoboka.
Naam.
Na ikitoboka sasa mwingine atajipima kwamba mimi ni yule ni bora kuliko mimi. Hiyo ni shida ambayo inajitokeza na ishai kunikuta sana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu anatusaidia, kwa sababu mtu fulani katika jimbo sasa hivi akisema mimi sijawahi kusaidiwa chochote na mbunge, lakini liko jingine la kwamba wewe hajakusaidia lakini lile kalifanya. Hiyo that is my dream.
Okay.
Nataka niweke alama.
Na mtu yeyote ambaye ameondoka Gando miaka miwili mitatu iliyopita, leo tunaweza kumwambia Gando imebadilika kwa kiasi gani?
Gando imebadilika sana. Kwanza vijana wanahoji, wana uthubutu wa kuhoji tofauti na zamani sisi tulipokuwa tunakulia. Zamani sisi tukiambiwa andamaneni tunakwenda tu. Hata mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu nilikuwa na hizo tabia. Au ukiambiwa CCM wote makafiri, nilikuwa naamini. Imamu akiwa CCM usifuate swala yako haitakuwemo, ilikuwa naamini hasa. Lakini chengine kikubwa ilikuwa naamini kila mtu aliozaliwa bara basi hana shida. Yaani uchumi wake umesimama. Yaani kuna ile ignorance of sijui kitu gani ambayo lazima utoke uone. Kwa hiyo wale vijana sasa hivi jamii ya Gando, hata waliokuwa hawajatoka wana do filtration ndani ya kichwa chao, wanapima. Yaani hata ukizungumza nao hivi mtu anakupima, na ukienda kombo mtu anakuchallenge mbele za watu. Zamani tulikuwa na uoga, tulikuwa tuna thubutu, tulikuwa hatutaki kuzipeleka mbele fikra zetu. Tunachoambiwa chochote na mtu fulani tunaamini. Lakini sasa hivi wananchi wa jimbo la Gando wana awareness ya hali ya juu. Hilo ndio jambo ambalo najivunia ndani ya jimbo la Gando, na naamini hata 2025 anayetaka kuja kugombea aje na hoja kweli kweli, kwa sababu watu watamsikiza na watapima, halafu ndio wata take an action. Lakini chengine Gando, mimi nilipokuwa naishi kule nilikuwa nakumbuka kulikuwa na gari moja tu inaitwa Birimbi.
Kumbuka.
Na gari lile la Birimbi hatimaye lilikuja likamilikiwa na babangu mzazi. Na miongoni mwa madereva alikuwa anaitwa Marinde na babangu mzazi. Siku nyingine akiwa haendi kazini, kwa sababu babangu alikuwa ni afisa wa serikali.
No.
Alipokuwa haendi kazini, ilikuwa siku nyingine anaendesha yeye, ingawa ni mlemavu.
No.
So ilikuwa inakuja Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na tulikuwa tukisikia mvumo wa gari unapanda mlima wa Minyenyeni. Sisi tuko Gando, tunatoka hata madrasa. Tunajipanga barabarani kuangalia gari itakavyopita na nani yumo ndani ya gari. Na barabara ilikuwa kutoka Wete mpaka Gando, ilikuwa gari inachukua almost 2 hours. Lakini leo kampeni zangu za jimbo la Gando mimi nilizifanya kwa kutumia gari zangu za 7 series BMW za chini zile kama za msafara wa rais, lakini za kwangu kidogo ni low profile. Kwa hiyo niseme tu mtu alikuwa hayuko Gando sasa hivi, maendeleo sio kama homa kwamba atakuja siku moja yote, ni taratibu. Lakini pia mimi mpaka nimemaliza form 4 Gando nilikuwa natumia kibatali, nimekuja Chake Chake kujiunga na Advance, pua zimejaa moshi, Lakini leo umeme unawaka Gando. Watu wanaosema kwamba hakuna mabadiliko ni watu waliokuwa hawawezi kushukuru tu. Lakini haljazau lihsani ila lihsan, lazima tuweze kuishukuru serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hatua iliyopiga. Kwa sasa hivi mabadiliko yamepatikana makubwa. Lakini ukiacha na hivyo, kuna umeme, maji, kuna maeneo yana changamoto, lakini kwa sababu ndio dume la mbegu nimewekwa pale, kama unavyoona siku zote nimekuwa mpambanaji kweli kweli, na hili I can beat my chest kwa kujiproud myself kwamba nahakikisha naibana mamlaka kutatua tatizo la maji kila pembe. Nichukue fursa hii kuahidi wananchi leo, mpaka nitakapomaliza miaka yangu mitano, nataka nihakikishe hakuna kiambo kilichokuwa hakitoki maji, na kama kitakuwepo basi niko tayari kuwajibika ndani ya hilo eneo.
Lakini kukumbuka kuwa katika jimbo lako kuna maeneo ya visiwa kama Njau, kuna Fundo, kuna Uvinje. Vipi hizi huduma pia?
Miundombinu ipo, maji mpaka juzi yalikuwa yanapatikana, lakini ile kuwa ile frequently haipatikani kwa sababu ilikuwa hatuna ile tenki ambayo ilikuwa ukisikia nikipiga kelele sana kumuomba Mheshimiwa Rais. Of course Mheshimiwa Rais aliidhinisha zile hela milioni 200 once tumemuomba tu zaidi ya miaka miwili iliyopita. Lakini kukawa na challenge hapa kwa huyo mkandarasi aliyopewa kuleta le tank. Na sasa hivi lishaletwa alhamdulillah. Naishukuru serikali ya Dr. Mwinyi, namshukuru Rais Mwinyi, lakini namshukuru VP2 pia, nashukuru viongozi wa chama pia kwa kunisaidia kulichapuza siku hadi siku ile jambo. Tenki imeshawekwa sasa hivi, kisima cha wao specific kinaendelea kumalizika pale Kijuki, na inshallah tukishoot itakuwa ni tatizo tumeliondoa. Na hayo maji yatakwenda kutibu wapi Uvinje, yatatibu pamoja na Fundo. Lakini kwa upande wa Njau pia tatizo linaenda kuondoka, ingawa sasa hivi yanatoka, lakini hayana pressure kama vile ambavyo mimi nataka yawe. Lakini naendelea kufuatilia hiyo tatizo, huko ni kwepesi zaidi. Sehemu nzito ambayo unaiona kwenye kulitatua tatizo la maji ni sehemu ya Finya, kwa sababu miundombinu imekuwa chakavu, ni ya zamani, haifai, na sijapata hasa ule mpango mkakati ukoje wazawa juu ya lile eneo, lakini naendelea kufuatilia na inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Asante. Na kwenye sekta gani hasa ambao umegusa wananchi wa Gando, kwenye jimbo la Gando ambako kwa unasema hapa kwa kweli nimetia nguvu, nimetia jitihada zaidi?
Elimu zote mbili, maji, lakini pia na swala ya afya. Yaani hapa nimefanya kazi kwa kadri nilivyoweza, ingawa sijatatua matatizo yote kwa pamoja, kwa ukamilifu wake. Zamani, kipindi cha nyuma, form 4 Gando alikuwa anapasi mtoto mmoja tu kwenye watoto 100, 150 au 200, 400, anatoka huyu. Lakini leo ukiangalia wanafunzi wanafaulu vizuri. Nalea kambi, napita kila mara kuweza kufanya ile mobilization kwa wanafunzi, walimu natia mkiki kila siku, wala siwaachi, na kwa kila kinachohitajika kama photocopy. Kila zamani ilikuwa tunafanywa test zile za mitihani ya moko kwenye ubao, unapewa karatasi ambayo sio rasmi. Lakini leo walimu wa jimbo langu wana print karatasi kama ile ya NECTA ambayo inakuja kwa ajili ya kufanya mitihani. Kwa hiyo mwanafunzi anapoingia katika mtihani, ile karatasi si ngeni kwake yeye, lakini sisi ilikuwa ni ugeni. Tushazoea kuandikia zile karatasi za kukatiwa buku linakatwa sehemu mbili. Kwa hiyo ile karatasi kwanza hujui uanzie wapi, unaandika unaogopa ile karatasi jinsi inavyonukia tu. Kwa hiyo haya nimeweza kwa kiasi kikubwa kuiondoa. Tumepeleka mafotokopi mashine kwenye mashule, tumepeleka makompyuta, tumeshajisha wanafunzi kusoma, tumetengeneza hizo kambi hizo. Mimi ndio mwanzilishi wa kambi ya skuli ya Gando, ambayo ndio skuli kubwa iliyoanzishwa toka 1948, ipo pale jimboni kwetu la Gando, ipo Junguni. Lakini pia sasa hivi mpango wa ujenzi wa mabweni mawili makubwa ya uhakika upo karibu, na inshallah hivi ninavyokwenda kesho kutwa katika jimbo langu tutakaa na wazee kujua wapi lijengwe lipi la kike, lipi lijengwe la sehemu gani lijengwe la kiume. Kwa hiyo kwenye suala la elimu tumetia nguvu. Kwenye suala la maji kulikuwa na viambo vingi sana ambavyo vilikuwa na miaka 5, mengine 6, mengine 7 havijaipo kuonja maji ya zawa. Mfano Junguni ambako kulikuwa na mbunge zaidi ya miaka 25 hapo, zaidi ya miaka 20. Mimi nazaliwa namuona mbunge yupo pale kutoka Junguni. Wamelia sana, hatuna maji. Nilimchukua mheshimiwa waziri mwenyewe nikampeleka eneo, akawasikia wananchi, kwa sababu alinituma niseme, si ndio? Akasikia wananchi, nikapiga pressure. Leo imetengenezwa mfumo mpya wa maji yao ni wao, umetengenezwa mabomba mapya. Leo maji hayakatiki na sio shida tena. Taifu, wakati napiga kampeni waliniambia hivi, wewe utaweza kutusaidia tupate maji kijiji hichi Taifu? Ilifikia mahali mpaka watu wakaanza kufikiria kuhama, wakadhani labda ndio ile Taifu walompiga mtume mawe. Kwa sababu maji hayapatikani, wana zaidi ya miaka 13 12 maji hayapatikani. Lakini baada tu kuingia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, nikapewa fedha nunue gari, nikasema hii fedha naenda kuitoa kwa wananchi wangu kuonesha asante kwa mbunge wa kwanza wa CCM toka mfumo wa vyama vingi uanze ndani ya jimbo la Gando. Nikatoa zile fedha tukachanganya na mfuko wa jimbo, na ZAWA wakatusaidia mashine pampu ile. Alhamdulillah tumetumia kama takriban milioni 90, jambo limeisha hadi wa leo unapita, labda inaweza kukata kwa sababu ya fault ya kitu fulani, labda kwa mwezi siku moja, lakini alhamdulillah tumekuwa tume phase out. Lakini pia nashukuru Al-Fatah kwa kutusaidia pia kisima baada ya kuombeni ndani ya kijiji cha Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi mkaniambia nichangie milioni 5, nikaja nikazikabidhi hapa, na tatizo lile limekuwa sorted.
Sahihi. Naam.
Watu wa Kenya wamesahau kabisa swala la matatizo ya maji. Aljazau lihsan illa lihsan, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawalipa.
Naam.
Man dhalladhi yuqridu Allahu qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira.
Kathira. Naam. Mheshimiwa, jimbo lako unalitembelea kila baada ya muda gani?
Kila ninapokuwa na sina jukumu la kunizuia katika miji mengine, kwa sababu mimi hata wakati wa kampeni nilikuwa naambia jamani, mimi siliwi. Mimi hata ukiniona hivi huwezi kunila, lakini kama utanipa fursa nikakutumikia, either kwa sababu kuna vitu vile vinavyofanya siwepo jimboni, nende nikatafute fedha tuje tugawane.
Naam. Naam.
Lakini la pili, serikali kuu iko Unguja, mniruhusu muda mwingine naweza kuwa siko jimboni, kumbe nalichimba jambo fulani kwa sababu yenu.
Naam.
Mfano kama ZAWA ile kwenda kurudi, mimi naamini, nataka nikwambie, kwa sababu watu wengi wanapenda kuwalaumu mawaziri, makamu wa pili au makamu wa kwanza au rais mwenyewe.
Mm.
Wale watu hawataona kila kitu, na ndio maana tuko sisi wawakilishi wa wananchi ambao ni wachache.
Naam.
Umenipata eh? Kwa hiyo kama wao hawaoni yale matatizo ya wananchi, sisi ndio tulio na wajibu wa kuhakikisha tunafanya follow up. Na nataka nikwambie kuna baadhi ya wafanyakazi wa serikali ni wazembe, hujawahi kusikia katika, sijawahi kuona katika maisha yangu, na nimeanza kuona baada ya kuwa mbunge mara hii. Kuna watu hawajali, yani wao sijui wanakaa kwa fikra gani. Sasa wale watu sumu yao kama sisi wabunge ambao tunafuatilia, lazima upush, yani mpaka viongozi wa juu wakiona Salim kenda ya okay, na wao wanaongeza nguvu, jambo linakuwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hapa ya kuyafuatilia kwa manufaa ya watu wa Gando. Imagine nimekaa hapa, alhamdulillah kule sikupata ugumu, wizara ya miundombinu. Niliposikia rais anasema kwamba nitajenga kilomita ngapi za barabara ya ndani, nikasikiliza vizuri, nikasema hapa kuna Gando Chaoni, kuna Gando Chokani, kuna Kizimbani Uzunguni, kuna Kwale ya Mpona, kuna Kwale Gongo. Barabara hizi zote nikizipata kwa lami hizi naenda kuzitandika kura nyingi sana. Ikawa kila siku hodi niko wizara ya mambo miundombinu pale. Kwa hiyo lazima nilikuwa nikae Unguja nifuatilie. Alhamdulillah tumeidhinishiwa barabara tatu. Tumepata barabara ya Gando Chaoni, Gando Chokani na Kizimbani Uzunguni ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami. Inshallah Mwenyezi Mungu mwakani ampe nguvu rais wetu tupate ya Kwale Gongo na Kwale ya Mpona, kwa sababu hali si nzuri. Wazee wetu inafikia mahali wanataka kupita na gari, hata kama una mgonjwa inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo wananifanya nikae nje ya jimbo, lakini sijawahi kufika miezi mitatu bila kuwa ndani ya jimbo.
Naam.
Na nikifika siendi kwa story, naenda by action. Tayari nishapanga mpango wangu mkakati, kuna tatizo moja, mbili, tatu, na mimi ndo mbunge wa mwanzo toka dunia iumbwe ndani ya jimbo la Gando ndio na ofisi ya mbunge na makatibu hawa wawili. Kama wewe mwanamke hutaki kuonana na mwanaume, kuna katibu wa kike. Kama wewe hudhuriwi na mtu yote, yuko katibu mwingine. Lakini mmeweka na wasaidizi mbalimbali, wengine hata sio kutoka chama changu, ili wapokee wanishushie nitende. Lakini ile pretending ya kwamba lazima nikae jimboni, kwamba nitandike mkeka nile chini pale, alimradi nisifiwe kwamba nipo tu jimboni, lakini hakuna kinachofanyika, mimi sione kama ni njia sahihi mpaka atakaponieleza wao.
Nje ya jimbo lako wananchi wamekuwa wakilalamikia sana wawakilishi wao, hawapiti katika majimbo, na wakipita basi wanapita na gari zenye vioo vyeusi. Hili nalo ni tatizo kwa wabunge.
Mimi nasema ng'ombe mkali huchongea kichwa chake.
Naam.
Bibi yangu alikuwa ananiambia ng'ombe mkali huchongea kichwa chake. Kama wewe unalikimbia jimbo lako, basi wananchi wangu subiri. Unajua muda haupo tena, huko kesho kutwa tu hapo.
Naam.
Lakini kwangu mimi, kwa upande wangu mimi najiamini. Wananchi hata kama siponiona jimboni, lakini na uhakika asilimia kubwa wanaridhika.
Wewe unatembea kwa miguu?
Mimi natembelea farasi muda mwingine. Na jeep yangu inakuwa haina kipanyo juu. Nimeileta Zanzibar kwa ajili ya marekebisho, lakini nairudisha. Zamani nilikuwa napeperusha bendera, lakini nikasema kwani nitembelee gari V8 alafu napeperusha bendera wakati watu wapati maji?
Naam.
Shuka kwenye ile gari nikanunua farasi, farasi kakonda konda, siku hizi natembelea jeep. Kwa hiyo mimi niko social, na muda mwingine utanikuta na baskeli. Wala sina makuu hiyo. Na wapi napatikana wananchi wanajua. Na lini nakwenda kunakuwa na public notice. Mbunge iwaja ana ratiba 1 2 3 4 5. Mimi sio yule mbunge ambaye namsisitiza dereva wangu, bwana unaniweka nyumbani lakini usiwaambie watu kwa sipo. Mimi siye. Mimi nikiwa sipo utajua, nikiwepo utajua. Na wananchi wanajua hapa kunikamata.
Umewagusa vijana kwa kiasi gani?
Kikubwa sana kwenye swala la michezo, wow. Lakini pia kwenye social interactions, alhamdulillah, lakini pia kwenye masuala ya uwekezaji, lakini pia masuala ya shughuli za kiuvuvi. Na juzi tu nilifurahi moja ya kikundi ambacho nilikipa jarife yenye thamani ya milioni 18, walikwenda wakavua, nadhani walipata sijui milioni 60 sijui 70, na mimi wakaniwekea milioni 20. Kwa hiyo nimepata faida milioni 2. Kwa hiyo mimi nashukuru, lakini wakaniambia bwana usitutaje, mapato yetu ni sie tu.
Naam.
Kwa hiyo vijana nashukuru, kumbe vijana wakiwezeshwa wanaweza. Kwa kwenda bamvua moja tu karudi na milioni 60 kidogo, hata mimi nilisema kwani nisiekeze huko?
Naam.
Yaani roho ya tamaa ilinijia, lakini inshallah nawaachia wao vijana waendelee. Lakini pia kwenye masuala ya kujenga jamii yenye kumjua Mungu, ndio kama hicho nilichokueleza awali, kuwashajiisha vijana wa hifadhi Qur'ani.
Niliona hivi nahisi kama mwaka jana au mwaka juzi ulikuwa na Sheikh Nurdin Kishki Pemba.
Mwaka jana. Najaribu kupeleka watu tofauti tofauti ili kuweza kuongeza ile idea. Kama sasa hivi nina mawasiliano ya karibu sana na Al-Hikma, na muda wote tutafanya sistership na vijana wanaohifadhi Qur'ani kule Gando, kuwapeleka Dar es Salaam wakae pale boarding Al-Hikma kidogo, nao wapikwe, waone zile mbinu, kwa sababu moja kati ya kitu kinachoniumiza kichwa kuona kwa nini Al-Hikma wanatoa mtoto mwenye miaka 14, 15 kashamaliza masafu kule nashindwa. Kwa hiyo inawezekana wale wana kitu kidogo cha kujitwist alafu mambo yaka take off. Kwa hiyo na mpango huo nasubiri tu, unajua bila maokoto kukaa vizuri, na muda mwingine baadhi ya mambo hayaendi.
Mara nyingi tumekuwa tukiona jitihada zako asilimia kubwa nyumbani ni nyumbani, ziko pale Gando, ukizingatia kwa jimbo lako ni kubwa kuliko majimbo yote, lakini unaonyesha nguvu nyingi sana ipo Gando. Kwa nini?
Mimi nataka niseme tu labda kwa kuonekana physical, lakini kwa nguvu kubwa sana mmeifanya nje ya Gando.
Naam.
Wacha nipige tathmini.
Naam.
Milioni 90 nilitoa kwa ajili ya Taifu nikisaidiwa na Zawa. Ukiacha Taifu, vikundi vingi ambavyo tuvinunulia jarife, karabai na mashine za uvuvi ni Fundo kuliko Gando. Ukiacha hivyo Junguni, Junguni effort kubwa iliyofanyika katika wakati wa ubunge wangu, effort kubwa iliyofanyika katika kuwapatia watu maji safi na salama ni Junguni, ambako mimi si mtu wa Junguni, mimi kwetu ni Gando chini.
Naam.
Na kesho kutwa hicho ninachokuambia, hicho kikao ambacho tunaenda kwa utekelezaji sasa wa ujenzi wa mabweni ni Junguni, sio Gando hata. Na ukija kwenye walemavu tuliowasota ni upande wa juu zaidi, kuanzia Kizimbani kwenda mbele. Walemavu wengi tumejaribu, watu wenye uhitaji maalum, nakatazwa sana niseme walemavu, lakini ndio nishazoea tena.
Naam.
Watu wenye uhitaji maalum wengi tumewaona, lakini wingi wao ni kutoka nje ya Gando. Sasa ile perception tu ya kwamba kwa sababu mimi nikishashuka tu kwenye ndege, gari yangu moja kwa moja mpaka kwa bibi yangu Gando, kwanza nikapate radhi za bibi ambaye ndio nilikuwa ndio mama yangu, ndio alonilea.
Naam.
Mama yangu anaishi Wete, lakini napita pale mpaka nikirudi kwa bibi ndo najisikia comfortable kuja kwa mama. Na hilo jambo nishajaribu sana kutaka kuligeuza, lakini haligeuziki.
Naam.
Kwa hiyo ile kuonekana pale ni nyumbani of course, lakini pia miongoni mwa sifa ya kiongozi ni yule anayependa kwao.
Naam.
Lakini nataka niseme tu kwamba effort kubwa imefanyika ubunge wangu nje ya Gando kule nilikozaliwa. Gari za wagonjwa, moja imekaa Gando, moja imekaa Kizimbani kwa ajili ya kuhudumia Kinyasini, Finya na sehemu ya Mgogoni huko. Na Gando kule iko gari nyingine, na zote zinatiliwa mafuta sawa sawa. Na wananchi wote ndani ya jimbo la Gando nimewekea hospitali bure, jimbo zima bure. Yaani ni jambo ambalo natamani hata rais sijui asikie saizi. Nimeweka hospitali bure Chake Chake, hospitali binafsi kwa wananchi wasiojiweza wa jimbo zima la Gando, kuanzia Kwale Gongo mpaka Gando Kenya, kuanzia Kwale Ampona mpaka Uvinje. Nimeweka hospitali bure kuanzia vipimo, matibabu, kuja kuchukuliwa kwako, natia gari mafuta, AC inawashwa, unarudishwa, unapigwa sindano bure mpaka utakapopoa. Na kama una maradhi sugu, mimi mbunge wangapi nishasafirisha, tunakwenda tunawatibia nje. Na haya nafanya mimi binafsi na kushirikiana na wadau ambao hawapendi niwataje. Na kwa kila mwezi hospitali tunalipa si chini ya milioni 3, ukiacha bili za mafuta ambazo ni takriban almost sawa. Kwa hiyo haya yote nimeyafanya kwa uwiano sawa. Hatuchagui mtu wa Gando, hatuchagui mtu wa Junguni, Raha, Madaniwa, tunafanya jimbo zima. Lakini kwa sababu jimbo nalo limebeba jina la Gando, inakuwa kidogo mtihani.
Sawa. Umeshafikiria pia kwa wale ambao wanaishi visiwani kuweza kuwasaidia hata usafiri wa boti wa kuweza kurahisisha mahitaji yao hasa pale ambapo wanakuwa na wagonjwa?
Boti lipo. Boti lipo na niliwahi kufikiria hivyo na nikataka kununua fiber langu, lakini baadaye sijui shirika gani lile likaleta kwangu mimi, lakini pia na Kojani. Lakini nisiwe muongo, namna ya uendeshaji wake sijalifuatilia, na nilishawahi kupewa kesi hiyo siku moja, lakini kwa sababu sijawahi kufuatwa tena kupewa kesi ya kwamba huduma ile haipatikani vizuri, leo ndo nakumbuka baadaye kuniuliza hiyo, lakini nakumbuka boti lipo ambayo lilipelekwa pale kwa msaada wa serikali kupitia shirika fulani.
Naam.
Lilipelekwa moja Kojani, lakini moja pale kwangu. Kwa hiyo mimi nikaona hapa nisharahisishiwa, kama kala albalozi fa huwa almuwafaq.
Asante. Mheshimiwa Salim, umetuambia wewe ni hafidh, umehifadhi Qur'ani na umewahi kushiriki katika mashindano mbalimbali. Kuhifadhi kwako Qur'ani kunakusaidia kiasi gani katika kutekeleza majukumu haya katika kuongoza, kuwakilisha wananchi wa jimbo la Gando?
Kwanza ukiwa hafidhi al-Qur'ani, of course sijahifadhi kama walivyohifadhi watu kwa sifa, lakini hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, anayejua na aliyekuwa bado anaanza from scratch ni tofauti sana.
Naam. Sahihi. Naam.
Leo mimi nikiamua kula jaramba na nikisema nimalize zote 30, uwezo huo nao.
Mm.
Kijifungia miezi kadhaa tu mpaka 8, naamini kwa uwezo wangu na uwezo wa kumaliza.
Mm.
Kiukweli ni kwamba inanisaidia sana kwa sababu kwanza Qur'ani ni mwongozo. Kuna baadhi ya mambo unajiuliza, halafu ukirifaa kwenye Qur'ani inakupa automatic answer. Hiyo inatokezea kabisa kwamba mfano kama hii aya niliyoitoa mwanzo hapa, unajiona wewe, mimi kwa nini sifuge pesa zangu nikajenga gorofa? Lakini anakujia mtu katika zile zile ulizofuga na chronic issue.
Mm.
Kwa nini sasa uendelee kuibana wakati Mwenyezi Mungu ashakuahidi? Ni nani kati yenu? Ameleta hii aya kwa mfumo wa kuuliza, ni nani kati yenu ambaye ana uwezo wa kunikopesha kidogo mimi nikamlipa kikubwa? Ndio mfano kama huo.
Naam.
Kwa kama hiyo aya huijui nini Mungu kafafanua, ni uzito kumsaidia mwenzako. Sababu Mwenyezi Mungu anasema ukinisaidia kidogo mimi kwa hiyo mimi ninachokuwa nachomoa natoa, naamini kwamba Mwenyezi Mungu naye ananiwekea kikubwa, aidha hapa au kesho yaumul qiyama.
Mm.
Umri wenyewe hamna, siku hizi tunaenda 45 walete.
Naam.
Kwa hiyo ndio usaidizi ni kama hivyo, lakini pia unakuwa unajiamini hata kwenda kwenye public issues kule kwetu Pemba, vitu vingi sana 90% ni dini.
Watu wengi wakiwa katika majukwaa mbalimbali huficha dini zao. Nini kilikupa ujasiri kusimama katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuisoma Qur'ani mle bungeni?
Siku ile tulikuwa katika ukumbi wa Msekwa na ilikuwa ni Ramadhani na tulikuwa na kikao cha wabunge Waislamu kuangalia namna gani tutaweza kuvuka katika mfungo ule, na tulikuwa katika kipindi cha bunge.
Naam.
Kwa wakati tunamsubiri mwenyekiti, Babu Tale ndio kama nilivyokuambia, akaniona labda mimi muhuni sana. Akasema hivi tunakosa Mpemba wote wa kutusomea Qur'ani humu ndani. Sasa nikaona mwa tuzingue huyu. Akazungumza tena, jamani mnashinda angalau tukapata angalau Qur'ani mata yasar mata yasar. Nikajikuta nishawasha mic, nikashusha suratul Hajj nadhani ile.
Naam.
Nikashusha suratul Hajj, huyu ilikuwaje? Hivi? Kuna siku pia hapa pa Zanzibar kuna mtu alinisukuma kibla bwana, shamba huko. Na sitaki kumtaja, rafiki yangu sana. Akajua labda mimi mbumbumbu.
Mm.
Nilishusha suratul Fil almost robo. Walisimama mpaka wakasikia matende yanaanza kuvimba. Kwa hiyo ni jambo la fahari sana. Na mimi ninapokuwa namuona kijana anahifadhi Qur'ani anakuwa karibu yangu sana, hata jimboni kwangu. Vijana wengi ambao ni hafidh al-Qur'ani wako karibu yangu sana, kwa sababu najua sasa hivi pengine kijana anahifadhi Qur'ani kwa sababu ya kutaka zawadi, lakini baadaye ukubwani itakuja kumsaidia sana Qur'ani.
Mm. Nini tutarajie katika jimbo la Gando?
Jimbo la Gando, kama wananchi wa jimbo la Gando watanipa fursa, kuna baadhi ya mambo mingi sana nitafanya mageuzi yale ya juu kwenye masuala, kwenye sekta mbalimbali. Yaani kwa kutumia hata of course lazima nitumie fursa za uwepo wa viongozi wangu. Najua uwepo wa mama yangu Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unatupa sisi afuani wabunge, inakuwa rahisi sana ukiwa na jambo lako hasa chronic kulipeleka kule kwa ajili ya maslahi ya wananchi, sio maslahi yako mwenyewe.
Naam.
Lakini pia na mzee wetu, sijawahi kuona rais msikivu kama huyu Dr. Mwinyi.
Naam.
Yaani rais msikivu, ni rais ambaye ukimwambia jambo hadharau, na kinachonishangaza ukimtumia message anajibu, na unajiuliza nchi yote hii kila mwenye namba yake anapomtumia anajibu saa ngapi, anafanya kazi saa ngapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amweke ili tuweze kufanya makubwa zaidi. Lakini hususan dream yangu mimi nataka nipandishe kiwango cha ufaulu kwa kujenga mabweni ya kutosha ndani ya jimbo langu la Gando, ili hata anayekuja kunirithi tuje turithiwe angalau na dokta kwa mara ya kwanza, tuwe na daktari ambaye ni mbunge, lakini sio elimu yake udaktari tu, tuwe na daktari mpenda watu.
Mm. Naam. Naam.
Maanake hizi elimu muda mwingine unaweza ukawa na elimu lakini pengine umesoma Urusi, ubinafsi mtupu huko.
Mm.
Hatutaki sisi, tunataka mtu ambaye mwenye elimu lakini mwenye kujali shida za watu, na mimi nikiwemo kama mwananchi wa jimbo la Gando ni enjoy uwepo wa mbunge wangu anayekuja. Na hatutaki tena mbunge kwa sababu ya rangi yake ya chama. Tunataka mbunge ambaye anataka kufanya kazi au kuendeleza yale ambayo Salim Musa Omar Jogoo wa shamba ambao nitayaacha yeye aendeleze.
Miaka mitatu hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi unazungumzia?
Dr. Hussein mimi namuita Gaddafi. Dr. Hussein ni Gaddafi wa Zanzibar. Marehemu Gaddafi alifikia mahali mpaka akawekea raia wake mahari bure, watu wakawa wanapewa nyumba bure, unatolewa yani wewe useme tu mimi nataka kuoa.
Naam. Mm.
Naamini Dr. Mwinyi alicho nacho ndani ya kifua chake, anataka kila mwananchi wa Zanzibar aishi kama mfalme, na anajaribu kwa kadri anavyoweza.
Naam. Naam.
Lakini watu wengine tu wanachukua platform za kisiasa labda kwa kutaka madaraka, wakiwa wanaujua ukweli, wakijaribu kumletea conflicts Dr.
Mm.
Mwinyi na wananchi. Mfano, upandaji wa bei za unga, upandaji wa bei za chakula mbalimbali.
Naam.
Hivi hawa wenzetu wapinzani wanaokaa wakimsema Dr. Mwinyi hawajui kama kuna world crisis economy kweli? Hawajui? Au ni kwamba wanataka kuzichukua zile mindset za watu wetu ambao hawafuatilii mambo haya kuwajaza wagombane na rais wao kipenzi. Mfano kama sasa hivi India wameblock, hawatoi chakula kwanza sasa hivi. Walijua hilo Mr. Rashid.
Naam.
Pakistan as well, sio sasa hivi wako katika kipindi chao cha production na kuweza kuexport nje. Dunia inapokumbwa na misukosuko popote pale lazima misukosuko. Ukiangalia leo bei ya mafuta, sisi na Kenya kuna tofauti gani? Zaidi ya wao kuwa juu zaidi. Nenda kaangalie unga Kenya kiasi gani, ichukue pesa yao ichange na sisi. Maanake tuchukue majirani zetu tu walivyo. Isifikie mahali mtu, kwa sababu unajua hata mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikiona baskeli ndogo nasema naiendesha hii. Ushaona? Isifikie mtu kwa sababu ana hamu ya kuwa kiongozi akaona kila kitu kiko rahisi. Lakini mimi naamini wanajua, kwa sababu siwamo ndani mpaka kwenye baraza, wanajua each and everything kinachoendelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia wananchi, Dr. Mwinyi ana upendo na raia wake na anataka kuibadilisha Zanzibar, na ameanza, na tukimpa ridhaa tena kwa kipindi cha pili Ataenda kuibadilisha Zanzibar kwa kiasi kikubwa. Leo ukipita Mbweni utafikiri kama uko Uholanzi, rafiki yangu. Hakuoni mchanga. Na hii ni testing tu. Ameanza mijini, tunaelekea na mashamba. Leo pale nyumbani kwangu Kwerekwesi unapita lami kabisa mpaka ndani. Unataka nini tena mzee wa watu wanafanya kazi? Mimi namuona ni mtu ambaye ana demokrasia hali ya juu, anastahimili mitusi. Mimi singestahimili. Yaani mimi nijikakamue kuijenga nchi hii, halafu mtu anabwatabwata ovyo, still nimwache hiyo ovyo ovyo, siwezi. Mimi singeweza. Lakini alhamdulillah jamaa akampa moyo wa uvumilivu, miaka 3 anafanya kazi zake vizuri, ametujengea mabweni. Mimi ni miongoni mwa mbunge niliobahatika kuwa na hospitali ya wilaya ndani ya jimbo langu, sehemu moja ambayo inaitwa Makundeni pale, hospitali ya kisasa. Hivi karibuni focus yake unaiona with action inakuja. Tulianza kuona mabati yamefunguliwa, tunaanza production kuziona. Sasa hivi kuna vifaa vinakuja, tutaanza kukoma kuleta wagonjwa, hata jino linsakama tu aanze kumpakia mtu kwenye ndege aje Mnazi Mmoja. Focus ya Dr. Mwinyi ni kuhakikisha kila huduma inapatikana kwa ukaribu zaidi. Mimi nafurahi sana, namtakia kila laheri rais wangu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuhakikisha kwamba ametuletea maendeleo makubwa kwa kipindi kifupi. Vyombo vya kwenda kwenye uvuvi wa baharini vinapatikana kwa urahisi, sapoti, mikopo, boda boda. Tunataka nini? Hatuwezi kuja kuwa na kiongozi ambaye atakaa siku miaka 3 akasema kwamba anaibadilisha nchi hii inakuwa Marekani kwa siku hiyo hiyo. Hao ni wazandiki na wanapaswa kulaaniwa na kupuuzwa.
Umepiga daraja nyingine, hatimaye umekuwa mjumbe wa NEC.
Ndio.
Hii unaizungumziaje?
Ni fursa kubwa na ni fursa adhimu, na nashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Na kwa bahati mbaya sijapita kushukuru hadi wa leo, lakini nitapita kwa sababu mimi sipendi kwenda kwa wananchi bila zawadi. Nataka nipite siku moja, watu watashangaa, ndio nikawashukuru. Lakini kikubwa ni fursa nyingine kubwa ambayo kile ambacho huwezi kukizungumza hapa nikiwa nawe kwenye media napata kukizungumza nikiwa ndani, na waamuzi wa nchi wako pale wanakusikiza, unatapika ulichonacho kwa maslahi ya taifa, potelea mbali.
Tukiwa mwisho wa mazungumzo yetu, tungependa kujua pia awamu hii ya Mama Samia anavyoendesha nchi na juhudi zake hasa kama moja kati ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unazungumziaje?
Mama kwanza ni mtu mmoja naye pia ni mvumilivu, ni mtu ambaye anajitahidi kuondoa self interest na kuweka national interest. Ndio kama inafanana sana na Dr. Mwinyi kama unavyoona, anajaribu kufuatilia mambo ya msingi kwa ajili ya maslahi ya taifa. Mfano kama ishu ya bandari, kuna jambo acha tu niliseme hapa leo. Bandarini pale kuna watu wanatafuna pesa nyingi sana za nchi hii, na si wafanyakazi wa serikali, labda itakuwa wanashirikiana na wafanyakazi wa serikali.
No.
Kwa namna gani? Yani kuna kampuni, yani natamani kulisema jambo lakini naona liko kwenye investigation.
No.
Lakini nikilitapika hapa na kwenye gari nina files yake, nikilisema utashangaa. Kampuni binafsi tu, yani container ya kulipwa mfano kama dola 1700 inalipwa dola 600.
No.
Pesa nyingine inaenda wapi? Kwa kuchezewa tu documents. TPA pale. Hilo tumeshaligundua, tumelifuatilia na tumeshalikabidhi katika vyombo vya uchunguzi. Na inshallah ukweli utaonekana hivi karibuni. Sasa unakuta watu wengi wanapinga jambo kwa sababu ya self interest zao, na wako tayari hata kuua, wako tayari kufanya chochote. Lakini mama ame cool down, amechukua busara, amelipeleka kwa wananchi. Yani nimetoa mfano mmoja tu, lakini pia kuna watu wengine wanamtukana. Sisi chawa wake tunaumia sana, lakini kila tunapokuwa tunakutana sema nyinyi tulieni, hili litapita, hili litapita. Kwa hiyo utawala wake nao pia ni utawala wenye busara, hekima. Lakini pia ninachokiona ni kwamba kikubwa anachokifanya ni ile waatasinu, kuunganisha watu. Amejaribu kutuunganisha sisi wenyewe kwanza hapa wenye itikadi tofauti. Wewe ni shahidi, Amefuta kesi za wanasiasa wa upande wa pili wengine, amewarudisha waliokuwa kwenye exile, wale waliokuwa kwenye uhamisho wa kukimbia nyuma kwa kusema kwamba ilikuwa nchi haina amani. Wamepewa wengine stahiki zao, lakini ndio kama hivyo, jaza ya punda mateke, si ndio? Baadaye mtu kama anathubutu kusimama criticize, sawa, kwa nafasi yako, kwa sababu wewe ni mpinzani, sawa, nafasi ni uko haki kabisa, lakini usitukanie rais wetu.
Naam.
Lakini anatukana still mama ana smile. Lakini kikubwa amelinganisha taifa la Tanzania na mataifa mengine. Leo mama juzi alikuwa India, benefit ngapi tumepata? Leo tuna soko la mbaazi nchini India kwa kualikwa mama pale, na amealikwa katika kiheshima, akapigiwa mpaka gwaride la kitaifa. Tumepewa ambulance na ndugu zetu wa India, tumepewa vitu vingi sana. Kaenda Qatar kipindi fulani tumepata kupata magari ya zimamoto, tunashukuru. Wanaoathirika ndugu zetu pale Kariakoo, kila siku maduka yao yanaungua moto. Wanao duka pale, sio kasema labda kwa nini nazungumzia issue ya Kariakoo. Aliona duka pale ni kijana kutoka Konde, Gando, Wete, Mkoani, ndio walioko pale. Pale asilimia kubwa sana ni Wapemba. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Rais Samia, kwa kutufanyia kutuweka katika kitu kimoja ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Na ni kiongozi mvumilivu, mchapakazi, anayejali Zanzibar. Hilo ndio jambo ambalo naweza kufungia.
Kwa kutamatisha, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuambia wananchi wako wa jimbo la Gando?
Kwanza kabisa nawashukuru wananchi wa jimbo la Gando mpaka sasa hivi kwa wanaendelea kunipa mashirikiano, na ninapozungumza wananchi wa jimbo la Gando ni wananchi wote wa vyama vyote, itikadi zote. Hakika nisipowashukuru nitakuwa ni mwizi wa fadhila. Wananchi wa jimbo la Gando sasa hivi imefikia mahali nikiwaita naziona sura za upande mwingine tena zile kali zinakuja. Nikisema tunasimamisha jambo kufanya jambo fulani kwa pamoja, basi na wao wanajitokeza, tunashirikiana. Na kama wana shida, tatizo lolote ambalo wanahisi kama mtoto wetu Salim anaweza kulifuatilia, basi huwa hawasiti kunambia. Kwa hiyo ningesema tu au niwaombe tuendeleze kuwa na mashirikiano, tuijenge Gando yetu. Muda hau revise back. Ukisema unamsusa mbunge wa Gando leo miaka 5, umsubiri wako unayemtaka miaka 5 au 10 inayokuja, hakika utakuja kuona kwamba ule mchango wako ambao tulikuwa tukihitaji juzi unataka kuutoa leo ukiwa hauna faida tena. Tuendelee kuwa kitu kimoja, tupendane, tuweke tofauti za kisiasa kando. Sisi ni ndugu, tujenge jimbo letu, tuheshimu viongozi wetu wote, wapinzani pamoja na wa ruling party, ili tuweze kuweza kujenga jamii yenye mustakabala mwema. Mambo ya figisu figisu tuyaachie mbali huko, na yana muda wake 2025 inshallah.
Nikushukuru sana kwa ujio wako katika studio zetu za Alfatah TV Online, na kwa kweli tumefarijika sana kwa kutenga muda kwa kuja kuzungumza na jamii na hasa wananchi wako wa jimbo la Gando.
Amen. Ndio.
Tukushukuru sana na tukutakie majukumu mema.
Asante sana bosi. Na mimi nimefurahi sana, kila kutakia kila la kheri.
Asante sana.
Shukrani.
Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online, alikuwa ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Gando, Mheshimiwa Salim Musa Omar, na tulikuwa tukizungumzia mambo mengi hasa kuhusiana na jimbo lake, lakini utendaji kazi wake, lakini umeweza kumfahamu na ni mmoja wa vijana wetu ambao wamehifadhi Qur'ani tukufu, na umeweza kusikia kwa kiasi gani inamsaidia katika majukumu yake ambao sasa anayatekeleza akiwa ni mbunge wa jimbo la Gando. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Sema Nasi, hatuna la ziada. Tukushukuru na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.